Eli, Doto Mruga, Rehema Yona, mwenyekiti wa mama, Mungu na wengineo, mwenyekiti wa kwaya, Baba, waombaji mashujaa. Baba, wakati unasema wanafunzi wako utawaacha wakuelewa. Baba, wote wale ambao walikuwa ni wema kwangu walikubali kuacha kazi zao, walikubali kuacha dini zao, walikubali kuacha madhehebu yao, walikubali kuacha maisha yao, wakanifuata kwa uaminifu. Nawe Mungu uliona kabisa nilitoa muda, na zaidi Mungu nilifunga kwa uaminifu. Kwa mara ya kwanza nilifunga siku 21 mara ya kwanza. Mara ya pili nikafunga tena siku 21. Mara ya tatu nikafunga siku 40. Mara ya tatu tena nikafunga siku 21. Nikarudia tena Mungu nikafunga siku 100. Mungu kwa ajili ya watu wote ambao ulikuwa umekusudia. Na mara ya nne pia Mungu, na mara ya tano nikafunga siku 266. Baba, kwa ajili ya watu wale ambao walinifuata. Baba, ninaomba wakumbuke kwenye ufalme wako. Ninajijua mimi Mungu ni nani umeniweka duniani, kwa kuwa mimi ni kiumbe cha hatari. Baba, ndio maana kizazi kile niliomba njaa ikaja miaka 3 na miezi 6. Baba, uliamuru kunguru wakanilisha asubuhi na jioni. Pia ukamwamuru mwanamke mjane. Ndio maana Yesu Kristo uliamua kumleta Mama Kadeli kwenye maisha yangu. Baba, siwezi nikamwacha mama huyu. Ukaamua kumleta mwenyekiti wa mama, ni mtu ambaye aliachwa, anaishi kama mjane. Ukaamua kumleta Joy, ukaamua kumleta mama barabara. Baba, ukaamua kumleta bibi huyu. Mungu, wamekuwa pamoja na mimi watu hawa kwa uaminifu. Ninaomba niachilie baraka za kitofauti kwa watu hawa wote wanaonifuata, hata waliohudhuria siku ya leo, kama jinsi ulivyonipa mamlaka ya kufungua. Baba, ninafungua sasa maisha yao, ninafungua roho zao, ninazifungua njia zao, ninazifungua maisha yao, ninafungua mafanikio, ninafungua Baba. Lakini yoyote ambaye alisimama akanilipa mabaya, kwa kuwa mimi sikuja kwa sababu ya kuleta amani duniani, bali nilikuja kulipa kisasi chako Baba. Na wale watu ambao wanawatenda watumishi mabaya, wale ambao wanawatengenezea watumishi kesi, wale watu ambao wanawashambulia watumishi kwa maneno yao, na yoyote aliyehusika kumlipiza mtumishi yoyote sehemu yoyote, maadamu anakuabudu anakutumikia katika roho na kweli, wameyafanya kwa machungu maisha ya mtumishi huyo sehemu yoyote duniani kote. Baba, leo ninaingia kwenye ghala yangu, kwenye store yangu, kwenye tanuru la moto, ninafungulia roho za malipizi kwa damu ya Yesu Kristo, kama jinsi Bwana wangu Yesu Kristo ulivyowaruhusu wale nguruwe, ukawaruhusu wale pepo wakawaingia nguruwe. Baba, ukamwambia Paulo akasema, mtu huyu nimemkabidhi shetani naye atamshughulikia. Nami Mungu, roho hizi chache nazifungulia kwa ajili ya wale watu wote wanaowashambulia watumishi duniani kote. Baba, miili yao ikaadhibiwe, roho zao zikaokolewe, kama jinsi neno lako linavyosema kwenye kitabu cha Nahumu 1, Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, wawekea adui zake akiba ya hasira. Baba, Ile hasira ambayo nilikuwa nimeitunza kwa ajili ya siku hii ya leo, ninaifungulia kwa jina la Yesu. Wanaohitajika kuangamizwa wakaangamizwe, wanaohitajika kuangamizwa wakaangamizwe kwenye njia zote za kiroho na za kimwili, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mzuri, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru likasimama, kama jinsi lilivyokuwa upanga katika bustani ya Edeni, Mungu likalinda njia ile. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, ninatuma upanga kwenye nyumba zao kwa jina la Yesu Kristo, nyumba zao, Mfalme mkuu Yesu Kristo, watoto wao wakawe yatima, wake zao wakawe wajane, ukatete nao teta nasi, ukapigana nao pigana nasi, na yeyote ambaye amemnyoshea mtumishi yoyote, maadamu mtumishi huyo ni wa kweli, amnyoshea kidole Baba, kama jinsi yule mfalme mkono wake ulivyokatika, yule mfalme wa Yuda alivyomnyoshea yule mtu wa Mungu kidole. Baba, nakata mikono yao, ninamaanisha ninakata uchumi wao, ninakata afya zao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo. Amani, amani kwa walio mbali na amani, amani kwa walio karibu. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, Baba, wewe ni mwema. Yesu Kristo ulijikula pembeni, fanya kazi yako sasa. Umesema litakalo mwangukia litamvunja vipande vipande, litakalo mponda litamsaga tiki tiki. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Msione kama nimefanya ukatili, sijafanya ukatili. Ndio maana machozi yamenitoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijafanya ukatili. Wanaosoma Biblia wanajua habari za Eliya. Halo? Mtu mmoja juzi akanifuata akaniambia, sasa wewe siuombe mvua inyeshe hata hapa Dodoma. Nikamwambia itanyesha. Juzi mvua ikunyesha.
Ilinyesha.
Kuna watu wanajua. Halo?
Amen.
Hadi kuna watu wanajua mvua tunaipata wapi na tukitaka kuikosa tunaikosaje. Nakumbuka siku moja huyu kijana akaniambia kwamba dadi, tunataka twende lakini mvua inanyesha. Nilifanyaje sio balia? Nilikata tu mvua, nilichukua tu miresta nikaikata. Bwana Yesu asifiwe. Hadi kwa habari ya mvua, hiyo sio habari.
Ndio.
Nimeamua kuwaaga watu wasije wakawaambia kule nje nimewatoroka. Tulijua, tulisema. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mimi sijatoroka mtu. Hii ni Tanzania. Sawa?
Ndio.
Nipo kwenye nchi yangu ya Tanzania.
Cheers.
Mimi ni mzao wa Tanzania, nimezaliwa Mwanza Bugando, nimekulia Bugando Mission, kikosi namba 61 kambi ya jeshi.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Nimezaliwa huko, nimekulia huko. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Ninajua na huzuni moyoni mwako, lakini kuna nguvu inakuja. Wewe ambaye ni mwaminifu. Sijawahi kutamka neno likadondoka. Wewe ambaye nimekutamkia neno la baraka, nimeshafungua milango yako, nenda ukafanikiwe.
Amen.
Watu wengi hapa mnahitaji mitaji, mnahitaji pesa, mnahitaji mali, nenda ukapate.
Ndio. Amen.
Sawa?
Amina.
Nilikuwa nikimwaza huyu bibi huyu. Huyu bibi huyu. Nilikuwa nikimwaza sana. Baada ya ibada bibi unione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni bibi ambaye alikuwa ametengwa. Wamemfukuza kwenye dhehebu lake, wanamuita ni mchawi. Lakini kama watumishi tukifukuza watu kwa kuwadhalilisha, ni utumishi kweli huo?
Wanadamu wangemuua. Kwanza mchungaji hana hekima. Mwaza sana, nikaomba sana, tukakaa na kijana hapa akaniambia jambo. Hivi yule bibi inakuwaje? Jana nikampigia simu Askofu Frenki nikamwambia mimi safari imeshaiva. Maana nimejaribu kuizuia hii safari lakini nimeambiwa nisipo kubali kwa amani nitaondoka kwa ghadhabu ya Mungu mwenyewe. Unapopanda pia unarudi. Sasa nitashindwa kurudi mara nyingine kwa sababu watu watasema maneno mengi. Yule mtu akaniambia, je, yule mama wa Kiaya Joyce unamwachaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana hiyo tuongea naye sana. Ndio maana nilipofika tu nikamuita huyo mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu baadhi wakawa wanazungumza na waachaje hao watu hawa wamekufuata, wameacha makanisa yao, wameacha madhehebu yao, wamekufuata katika roho na kweli. Jamani, nimekwambia habari ya Elisha. Alimwambia kama roho yako ilivyo, iishivyo. Sawa? Sawa?
Amina.
Halo?
Amen.
Nilikwambia kama roho yako ishivyo, sitakuacha.
Ndio.
Elisha anamwambia Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajua Paulo alikwenda Galatia, alikwenda Efeso, alikwenda Filipi, alikwenda Korinto, kote alikuwa na watu huko. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Tasoma Ezekieli. Ezekieli sura ya 12.